Sitaki niingilie sana kwenye mahubiri, lakini kuna mambo mengine ambayo ninaamini hata akili za kawaida tu zisizokuwa za kiungu zinatutosheleza kujua. Kumezuka baadhi ya mahubiri, na haya ninayaona kwenye mtandao. Mimi sitaki kupingana na wale wanaohubiri, lakini ninakaa na kuwaza sana. Na mimi ni sehemu ya waumini vile vile, naomba Mungu anifungulie nijue kama ninawaza kweli au siwazi sahihi. Watu wanapoenda mahali, baba askofu anakuja anasimama hapa aseme nyanyueni simu zenu, alafu aanze kuomba na aanze kusema kwamba pokea fedha kupitia kwenye simu yenu kutoka juu mbinguni. Jambo hilo jamani linawezekana? Lakini kuna maeneo ambayo ibada hizi hufanyika. Mmeona hamjaona? Waumini wengi kama nyie kweli wanaambiwa wanyooshe simu juu ziombewe, halafu wakifika nyumbani tena wanaambiwa salio wasiangalie wakiwa kanisani. Wanaambiwa wakifika wapi? Wakifika nyumbani wakaangalia nini? Salio. Lakini kabla hawajaenda wanaombwa waache sadaka hapa kanisani. Alafu wakimaliza ndio wakaandika. Jamani, hayo mahubiri ama utapeli? Tuwe wa kweli tu kwamba inawezekanaje? Basi ngoja nikifika nyumbani nikaangalie salio, alafu tupeni namba za simu turejeshe ile tutakayofanya nini? Lakini mnasema acheni kwanza sadaka hapa, alafu nyinyi nendeni nyumbani. Pokea, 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 pokea. Mimi naogopa sana. Naona mahubiri mengine, pokea kwa jina la Yesu, pokea pasipoti. Sasa pasipoti ya kwenda wapi kwa Tanzania hapa? Pokea gari, pokea kiwanja. Sasa kiwanja hivi viko vinapimwa ndio vinagawanywa. Tunaweza kuvipokea kwa namna gani? Katika Biblia Mwenyezi Mungu amesema hivi, Mwenyezi Mungu atabariki kazi za mikono yako. Sijawahi kuona mahali ambapo Mwenyezi Mungu amesema atakupa. Atabariki nini? Kazi za mikono yako. Na kwa hiyo kama unataka juu ya mahindi uwe umelima, alafu umuombe Mwenyezi Mungu, alafu yeye ndiye abariki kazi za nini? Za mikono yako. Unaomba mvua wakati hujalima, itakusaidia kitu gani?